Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Watu wanasema ndoa ni jambo la heri, eh? Inawezekana. Karibu sana. Hii hapa ni SamMisago Updates na mimi ndo update wako Danzo ndo jina langu, Danzo. Karibu sana, niko update. Moja kati ya vitu ambavyo vinaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii ni swala la Muna Love kuonekana anatamani sana kuchumbiwa au kuolewa. Kama unakumbuka vizuri, Muna Love aliwahi kutajwa kuwa kwenye mahusiano na Casto Dickson mpaka kupata mtoto wao wa kiume ambaye anafahamika kama Patrick. So kulikuwa kuna mambo mengi sana yalienda viral, lakini hayo yote sio story. Lakini pia alikuwa ni mke halali kabisa wa Mnyamwezi Peter, ambaye pia ni mshikaji ambaye alimlea sana Patrick ambaye ni mtoto wa Casto Dickson according kwa mama yake mzazi. Sasa kama hiyo hapo itoshi, kulikuwa kuna vitu ambavyo vilitajwa kwamba ndoa ya Peter pamoja na Muna Love ilifikia level kwamba ikavunjika na wawili hao wakawa wametengana. Ingawa kwa imani ya Kikristo ni kwamba mtu anapofunga ndoa na mpenzi wake wanakuwa wamefunga mpaka kufa. Nobody knows. Lakini Muna Love this time anaonekana kutamani sana kuchumbiwa, lakini pia anatamani sana kuonekana kuingia tena kwenye ndoa, na hii inakuja baada ya kupitia ukurasa wake wa Instagram kuposti video ikiwa inamuonyesha mshikaji anamchumbia mpenzi wake na kuisindikiza na caption ambayo inasomeka: jamani jamani, siku yangu ikifika hilo yowe, viziwi watasikia huku vichaa watapona, maana itakuwa ndo ndoa ya baraka na yenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mvumilie hiyo siku, msiseme najifanyisha, natoa angalizo mapema. Sitaki zile oh si umeolewa, oh si una mume, niache, maana Mungu anaenda kunipa mume sahihi na wa kumpendeza yeye. Alafu akaendelea kwa kuandika, mfano nikitaka wote mnaonipenda mje kwenye harusi yangu na wapataje jamani? Yani mfano, yani anauliza swali. Alafu akaendelea kwa kuandika, mniambie hapa ili siku ikifika nisihangaike kuwatafuta, naandika tu majina na wafuata DM. Mungu wangu tena miujiza huu mwaka, hashtag mlokole smart, hashtag kwa Yesu kunogile. So ni kama Muna Love anatamani sana kuingia kwenye ndoa this time, au anatamani sana kuchumbiwa, na ametujibu kwamba tusije tukasema oh si aliolewa akaachika, hataki hayo mambo. So lakini Muna Love, kwa ndoa za Kikristo ukiolewa si ndio inakuwa mpaka kufa? Anyways, una nini cha kumwambia Muna Love kwenye hili? Drop your comment, mimi napita nao zaidi one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, tembelea fan page yetu za Instagram na Facebook @SamMisago. Danzo ndo jina langu, Danzo your main man updater all day.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.